Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 inayozungumza madaraka kwa umma, imeshusha madaraka kwa wakuu wa wilaya, wenyeviti wa vitongoji na mitaa. Kufuatia kesi nyingi za wakulima na wafugaji wilayani Magu, mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Salum Abdallah Kalli, mwenye kauli mbiu ya tuishi na shida za watu na kero tunazitatua hapa hapa, hii leo anakutana na wadau wa kilimo na ufugaji katika tarafa nne: tarafa ya Ndagalu yenye vijiji 18, tarafa ya Itumbili, kata ya Mwamabanzi, kijiji cha Mwalina, lakini pia tarafa ya Sanjo, kata ya Kisesa, tarafa ya Kahangala, kata ya Kitongosima na shule ya sekondari Lugeye, pamoja na viongozi wa kilimo, mifugo na uvuvi.
Kwa mara ya nne kama sio ya tano, lakini nia ni kujenga. Kama nilivyosema mwanzo wakati najitambulisha pale, katika wilaya ya Magu, katika idara zote zilizoko wilaya ya Magu, ambazo idara hizo zinawahudumia wananchi, wananchi hao wamegawanyika katika tarafa nne, ikiwepo Ndagalu, Kahangala, Sanjo, pengine na Itumbili. Lakini tuna vijiji hapa 82, tuna vitongoji 508. Niliwaeleza pale katika ofisi yangu ninayoiongoza mimi, ambayo timu yangu mnavyoiona iko hapa, mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Magu, mwakilishi wa mkuu wa usalama wa taifa wa wilaya yangu, lakini kamati ya ulinzi na usalama ambao wengine wa majukumu mengine kwa leo, lakini wengine ninao, na timu ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya yetu ya Magu. Niliwaambia tutakuja sisi kuja kuishi na shida zenu. Tunataka msitembee umbali mrefu kutafuta shida zitatuliwe, tunakuja sisi kuwafuata mlipo. Hii ndio awamu ya tano, awamu ya Magufuli inaokwenda kuishi na shida za watu. Tunataka tushirikiane kuijenga Magu, na katika tarafa nne, tarafa makini na tarafa muhimu, tarafa hii ya Ndagalu, hongereni sana. Niwaombe sasa tuanze, kama kuna jambo utasogea hapa ueleze. Mwisho wa safari tutaondoka tukiwa wamoja, tunajua na utatuzi wa jambo unalolisema hapa hapa. Hatuchukui tukasema tunaenda kulifanyia kazi. Tunaelewana?
Kwa jina naitwa Ramadhan Said, natokea kijiji cha Mwamagoli, kitongoji cha Ilangali. Ninachouliza, majosho yako wapi ili upate maziwa mengi zaidi? Swali la pili, kuna utata unajitokeza. Samaki wanavuliwa ziwa Victoria, wanatoka kule, wanapofika sokoni, unaona mapolisi wanakuja kukamata zile samaki. Je, kule ziwani mapolisi hawapo? Naomba kuwakilisha.
Naitwa James Dalali wa kijiji cha Ndagalu. Masikitiko makubwa ni mazuri niliyoelekezwa hapa. Kwa kweli mifugo zinatuhangaisha sana sana kwa sana. Yaani anachungia kwenye shamba langu, yeye hachungii kwenye shamba lake. Yaani ukimuuliza mkali, ni ukimwambia kirafiki kesho atakuwepo tena, unamkuta analisha kabisa. Sasa ukisogeza watu kwamba nikimbilie watu kwamba waje wanisaidie ushahidi, unamkuta amekimbiza kabisa mali yake, usipati. Sasa hapo mimi nazungumza kwa masikitiko sana. Serikali tuzingatie safi sana. Kila mtu mimi naomba kwamba achungie kwenye shamba lake, hapo ndio itakuwa vizuri sana. Asanteni sana.
Swali langu liko kwenye zao la pamba. Kwenye zao la pamba, mvua mwaka huu ni mzuri, lakini kuna changamoto kwa vibebeo vya zao. Kwa mfano mfuko ya hii ya sandarusi ni changamoto kubwa sana.
Kwa mfano kwenye AMCOS yangu mimi siku moja nilikuwepo, kuna vijana watatu wakaleta pamba, mfuko wakaweka, wakuta mhasibu hayupo, wakaenda kumtafuta. Nikaona mtu amefika hapo ghalani ana pikipiki, nikaona kwamba labda ni mgeni, kwa kuwa mimi ni mhusika nisogeepo. Nilipofika nikakuta huwa anatembea na kisu, anaanza kuchana hiyo mifuko na kuichanganya hiyo pamba, lakini ni ya watu tofauti. Nilipomuuliza akaniambia wewe hunijui, kamwacha. Ni changamoto kubwa sana hiyo, watu wanatumia nguvu.
Mfugaji yoyote ambaye anajua na mifugo, iwe michache iwe mingi, afuate utaratibu wa kuishi kwenye jamii, awe na heshima na hekima. Kama mkulima yupo amelima mazao yake, naomba sana mfugaji usije ukaingiza ng'ombe wako, mbuzi wako, mifugo yoyote kwenye mashamba ya wakulima wanaosubiri msimu wa mvua. Ninaeleza kwa upole kwenu, narudia tena mnielewe. Ninawapenda Wasukuma wangu, ninawapenda mno. Si mnajua Wagogo ni watani wa Wasukuma? Naongea kwa upole, na ndivyo tutakavyoshughulika na watu ambao hawafuati sheria kwa upole. Una mifugo, njia ya kupitisha mifugo inajulikana, mahali ya kwenda kuchungia panajulikana. Pitisha kwa kufuata njia ya mifugo, usije ukaingiza mifugo yako kwenye shamba la mkulima. OCD unanisikia? Mkuu wa kituo cha polisi hapa unanisikia? Ikitokea wala usiniulize, chukua ng'ombe, mtafute mwenyekiti wa kijiji, kawahifadhi pale. Kama una ng'ombe, mifugo, usiende kuchungia kwenye shamba la mwenzako hata kama ameshavuna. Mzee aliyeeleza hapa, katika utaratibu, katika sheria, katika elimu ya ardhi, mashamba na mifugo, kama amekubaliana na mkulima, yani mfugaji na mkulima wakubaliane kwamba bwana, umelima mpunga, kuna majani hapa umeshavuna, ninaomba mimi nikachungie. Kama mnakubaliana, aridhike mkulima. Tunaelewana? Aridhike, huo ndio uungwana. Asiporidhika, acha, usijaribu, usimvizie. Angalia mzee anaishi na kilema, kidole kimepinda. Kwa nini? Amekuelezeni mnakwenda kumvizia, kumpiga? Hapana. Nitakuwa tayari kushughulika na watu wasiofuata sheria. Mashamba yanalimwa, mvua inaviziwa, mvua kwa msimu inakuja kwa muda mfupi. Mtu amehangaika kuandaa shamba, ameenda kununua mbegu, amekuja kulima shamba lake, wewe unakwenda kuingiza kiurahisi tu. Hapana. Ukisikia kesi ya namna hiyo, huyo ukiona kijana kashakula, ameshiba, na bahati nzuri anakula ugali wa shikamoo wa bure, haoni uchungu. Ingekuwa wa kwake asingefanya hivyo. Msogeze kwako, alafu baadaye niletee pale kwangu. Kuna kazi nyingi za kufanya, tutamsaidia pale. Nye angalieni amani ambayo Rais Magufuli anahangaika kuijenga, anahangaika kuisimamia. Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini angalia amewaleta makamanda, mkuu wa majeshi yuko anahangaika. Lakini angalia mkuu wa jeshi la polisi Tanzania wanahangaika kila mahali, majeshi yote. Ulinzi wa nchi hii rais anaendelea kuusimamia vizuri, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tutawasaidia wale wanaovunja sheria ili waende wakakae mahali wasaidie na kazi zingine. Na mimi naamini kazi ziko nyingi. Niwaambie tu pale magereza tunahitaji watu wa kutosha, na taarifa nilionao leo bado kuna mahabusu pale hawafiki hata 40. Sasa na ningetamani wako wawe kama 200 wasaidie pale. Kama una nguvu unazichezea, sisi tutakusaidia mahali pa kwenda kutumika. Niwaombe vijana ambao leo mnatembea na acheni kuanzia leo mnaotembea na fimbo kwa ajili ya kuwapigia wenzenu, binadamu wenzenu. Hatukutengenezwa kuumbwa kwa namna hiyo. Tupendane na tushirikiane. Twendeni tutumie nguvu zetu kujenga madarasa, kujenga vituo vya afya, tujenge shule, wanafunzi wadogo zetu wasome. Twende kusimamia miradi ya maji, tuhangaike na wahalifu wanaoharibu miundombinu hata za barabara na maeneo mengine, lakini haya mengine hapana. Na tutakuja kufungua kituo cha afya yale majengo yale.
Mtazamaji, ni moja ya ziara ambayo ya Mheshimiwa Salum Abdallah Kali nilikuahidi kwamba anakutana leo na wananchi, lakini pia wataalam mbalimbali, lakini pia wahisani ambao wako katika sehemu mbili, sekta ya wafugaji lakini pia wakulima.
Tutakuja na viongozi wa kitaifa, mjipange na siku hiyo muwe wengi wa kutosha. Lakini hapa Alliance mwakilishi amesimama, tunaona mmejengewa shule na Alliance. Kijiji gani kule?
Amekuja hapa kwa ajili ya kutatua migogoro hasa katika kesi hizi au kero hizi za wakulima pamoja na wafugaji.
Bugatwa. Ni namna ya pekee sana ambapo wenzetu wanajitoa hawa.
Lakini tumeona majibu mbalimbali yameweza kujitokeza na tumeona swala lile la chanjo kwa ya mbwa, lakini pia ugonjwa wa miguu na mapafu kwa mifugo aina ya mbuzi, lakini pia swala la vibebeo vya maziwa.
Hata haya tunayoyasema haya, serikali ya vijiji, nendeni mkafuatilia hayo majosho hayo, yale yanayotakiwa kufanyiwa ukarabati. Mimi na timu yangu iko hapa, usione nimemsimamisha bure, haji kuchukua pamba kwa mkulima bure huyu.
Serikali imeweza kutoa tamko hapa na wamepatiwa utaratibu mzima wa jinsi ya kulisha, lakini pia wafugaji, wakulima wasiwaingilie wafugaji, la wafugaji nao waweze kutoa ushirikiano hasa kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kuhakikisha kilimo kinafanyika vizuri, lakini pia wakulima wanakuwa wanapata haki yao ya msingi.
Nikiona kuna mahali mnataka jambo, nitakuja naye tunamaliza mara moja. Tunaelewana ndugu zangu? Tuendelee kushikamana. Wenye vitu wa vijiji, changamkieni hiyo fursa, mkae pamoja na kamati ya maendeleo ya kata zenu, muone ni wapi tufanye nini.
Pia wafugaji kwa ujumla wamepewa nafasi nzuri kwa ajili ya kuweza kulishia maeneo, hasa ukiangalia jiografia ya nchi yetu pamoja na kipindi hichi cha mvua.
Nitakuja na timu yangu tumalize. Tunapunguza maneno, tunafanya kazi. Mimi ni washukuru sana kwa niaba ya timu yangu, tuendelee hivyo, na kila leo tutakuwa tunawatembelea.
Ni Mheshimiwa Salum Abdallah Kali hapo anaendelea kufunga mkutano huu na kuelekea kunako ziara nyingine.
Tunataka tuje tuishi na shida za watu.
Naitwa Sebastian Salum kutoka hapa BM Online Television.
Asanteni sana, na mwisho kwa wale ambao hawana namba yangu ya simu, chukua.
Endelea kufuatilia katika ziara hii.